Mtazamaji, kama unavyoona hapa ndipo wameweza kufikia wale masupanyota. Tutaenda kupiga story mbili tatu na wana, lakini pia wataenda kutuambia wamejipanga vipi. Hii ni Syli Classic TV, moja kwa moja tutaenda kupiga story na tutazidi kukupa update zote kwa pamoja na hapa tutaenda kupiga story na wana, watuambie wanawakilisha mikoa gani, lakini pia ni walishinda katika msimu gani, 17 au 18. Mambo vipi bro?
Hiyo mambo poa sana, mambo sio poa sana.
Yep.
Naitwa Dish the Matrix up in this one TMK the finest, the King King Swanga Mingi Swanga Lesi.
Au sio?
Dish the Matrix.
Unawakilisha mkoa gani?
Nawakilisha mkoa wa Morogoro, nilishinda Super Nyota mwaka 2017.
17. Na wewe blaza hapa?
Eh bana, naitwa Seba Tommy, Tommy the first born, Mboka icon. So ukisikia Mboka all the way from Tabora, Unyamwezini kwa mkuu wa mkoa Agrey Mwanri.
Au sio? Mwaka gani?
2017 ndo nilikuwa mshindi.
Au sio? Kwa hiyo wote hapa ni watu ambao mnawania taji moja lakini hapatikane moja. Au sio?
That's it.
Tuanze na blaza hapa. Oh, umejipanga vipi sasa tunapoenda leo ndio baki masaa machache hivi sasa kwenda katika kilele cha finali ya Tigo Fiesta Super Nyota 17 18, lakini kuweza kupata yule mshindi. Umejiandaje na siku ya leo?
Mipango nimejipanga, sijaanza kwenye siku ya leo tu, kwa sababu mipango nimejipanga tokea najua kwamba kuna fainali. Kwa hiyo nimejipanga fresh na nimejipanga kuwakilisha kile ndicho nacho, uwezo ndio nao ambao ulisababisha nikashinda kule, basi ndo nakuja kuwakilisha huko. No matter nakutana na watu aina gani, kwa sababu tunachoamini ni kwamba kila mtu ana uwezo wake.
Au sio?
So yeah, na mimi ni mkali, so nitauonesha ukali wangu.
Na kila mmoja na bahati yake, au sio? Au sio? Na wewe blaza umejiandaje yani kuhusu hilo?
I'm a hip hop.
Yeah.
Before chochote, I'm a hip hop. If you talk about hip hop, you talk about me.
Ehe.
You know?
Yep.
Mimi ni rapper.
Yeah.
Muda wote na rap.
Yep.
Muda wote nafanya mziki.
Sawa.
Kwa mimi muda wote nina vibe. Hapa hii nina vibe ya wote, au sio? Hii size yako nataka niwape size yao.
Au sio?
Show ya size yao.
Au sio?
Mimi siendi kufanya Super Nyota. Naenda kufanya show.
Sawa, bali. Au sio?
You know? That's it, man.
Okay, tunajua kwamba katika mashindano kuna baadhi ya watu wakiwa wanajua wapo katika wanawania taji moja wanakuwa hawaelewani. Kwenu nyinyi tunaona kwamba mko pamoja, mna show love pamoja, mko vizuri, lakini mwisho wa siku tunaenda kwenye mashindano na kupata moja, au sio?
Mshindi mmoja.
Kwa hiyo mnaweza mkawaambiaje watu ambao bado wanafikiria kwamba katika mashindano lazima mjengeane chuki, msielewane, msio pamoja, mnaweza mkawaambiaje kwa sababu mko kitofauti sana na watu ambao labda wanafikiria?
Cha kwanza ni hichi. Mashindano yana muda mfupi sana.
Sawa.
Yaani saa 1 kamili mpaka saa 7 kamili au saa 6 itakuwa shaisha.
Yep.
Ila maisha yetu sisi huenda na miaka 50 mbele.
Yep. Au sio?
Kwa maisha yetu sisi ni muhimu kuliko ni mashindano.
Au sio?
Na kingine cha kuongeza ni kwamba mimi na mchizi wachizi sana hata kabla hatujafika hapo.
Yep.
Kwa hiyo ni wachizi sana, yani mashindano ndio yalisababisha tuwe wachizi, kwa sababu pia mchizi anatokea Moro, then harakati zake anazifanyia Dar, japokuwa mimi niko Tabora, lakini baada ya mashindano ya kwanza yakasababisha tuwe wachizi.
Au sio? Yep.
Kwa hiyo tulikuwa tunaua uchizi, kwa hiyo ni wana tu.
Au sio? Au sio? Au sio?
Alafu kwenye mashindano sio lazima, yani ikitokea akishinda yeye mimi kwangu bless.
Yep.
Tokea nimeshinda mimi bless, yani hamna tabu yani.
Maana connection bado iko nzuri. Ai bwana, tunajua wana hip hop ni wazee wa freestyle kidogo.
Yeah.
Unaweza ukatupa freestyle kidogo watazamaji wa Syli Classic TV wakakusikia.
Chana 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 mdogo wangu chana. Mimi watacheki chana.
Watakukuta kule live kule bwana, wape kidogo ma freestyle kidogo tu au yoyote tu mzee mwenyewe.
Yeah, unachukia kiramba mdomo kwani wako macho kirembua kwani yako unachukia manega kivaa vikuku acha weave money miguu yako hasikia hiyo so hip hop chali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Asa wewe ndo msemaji wa hip hop nchi hii. Wewe fala nini?
Ehe.
Hebu acha manega fanya kitu ambacho tunaamini. Yeah, this the Matrix up on this one team get the finest.
Asante sana mpenzi mtazamaji, huyo hawa ni washiriki kutoka mikoa mbalimbali lakini wanawania taji la Tigo Fiesta 2017. Bwana, mambo vipi?
Bwana, fresh sana mwanangu.
Au sio? Watu wangependa kujua kwanza tunaongea na nani na unawakilisha mkoa gani katika Tigo Fiesta Super Nyota?
Ya, unaongea na huyu unayemuona sasa hivi hapa mbele ya Syli TV, Syli Classic TV, ni Belly 255 all the way from mji Kasoro Morogoro.
Yeah, Syli Classic.
Nawakilisha Morogoro, niko hapa kwenye finali za Tigo Fiesta Supanyota
Wewe ni mshindi wa mwaka gani? 2017 au 18?
2018.
Au sio?
Yeah.
Kama wewe ni mshindi wa mwaka 2018 kupitia Tigo Fiesta, ni kitu gani ambacho umekiandaa kwa siku ya leo ambapo tunajua siku ya leo ndio tunaenda katika siku ya finali?
Vipo vingi vingi vizuri. Mziki mzuri always, na ndo kitu ambacho mimi nakiamini.
Sawa.
Good music, good performance na watarajie vitu vingi, vitu vizuri.
Sawa. Au sio?
Yes, sir.
Wewe unaimba au unachana?
Mimi naimba
Unaimba. Tuambie yani ni nyimbo gani labda kama unakumbuka ambao kidogo kwamba wakati ule kule iliyokupa nafasi ticket ya kuwa mshindi wa Tigo Fiesta Super Nyota katika mkoa wako ambayo ilikupa nafasi hiyo.
nyimbo zangu mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Unaweza ukawapa wadau angalau kwa wakati ule. Najua sasa hivi una vitu vingine vipi kulingana na mashindano, kwa sababu kila unapopiga hatua nyingine mabadiliko yanakuwepo. Kwa wakati ule sasa watu waweze kujua kwamba yani kitu gani ambacho wimbo gani ambao uliwapagawisha mashabiki na majaji pia hadi wakafikia nafasi ya kukupa kuwa mshindi.
Yeah, sure. Nafikiri watasubiri tu mashindano yafanyike, then watapata kujua vitu vyote kwa sababu
Au sawa.
Hizi ni silaha, tuko vitani na ujue opponent wako kajiandaa vipi, so kumuonyesha opponent wako silaha zako, you never know, pengine huwezi jua nilizozifanya kule huenda nikazifanya tena ama whatever.
Au sio? Sawa? Yeah.
So of course, yeah, of course, kwa sababu ngoma nyingi ambazo nimezifanya ni ngoma ambazo hazijatoka, unaelewa vizuri.
Kwa sababu ni kali. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo nafanya kama exclusive tu kuzitumia kwenye mashindano.
Asante. Basi neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakupata kupitia Syli Classic TV ni lipi katika kuelekea mashindano ya sasa baada ya masaa machache tu? Ni neno gani unaweza kuacha nalo mashabiki zako pia
Kitu kikubwa ni waombe sana Watanzania. Kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa kuwa proud of ni kuwa na vijana wenye talents, kwa sababu talents sasa hivi katika dunia yetu ndo kila kitu. Ukisapoti vipaji kwa vijana unakuwa umetengeneza mnyororo mrefu sana wa kutengeneza ajira, kupunguza vitu visivyokuwa na msingi, kujitengenezea hata wewe mwenyewe channel. Huwezi jua, you never know, unanisaidia mimi leo hii, kesho ndio kumsaidia mwanao labda pengine kwa namna yoyote ile. Kama unavyoona wasanii ni vioo vya kwenye jamii, na mara nyingi wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti kama kurudisha shukrani kwa jamii.
ja jamii? Yeah.
Yote hii ni kutokana na jamii imewapokea vipi, imewasupport vipi.
Sawa. Inavyowapokea.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nawaomba mashabiki wa muziki wote mzuri, unaelewa vizuri, wapokee, watupokee vizuri.
Sawa. Sawa. Wapokee.
Ikitokea mtu ameshinda amekuwa namba moja, wakubaliana na matokeo, kwa sababu ni mashindano, lazima mwisho wa siku atokee mtu mmoja. Wote ni wazuri, wote ni wakali, na ndio maana wametoka kwenye mikoa tofauti tofauti kuja kuwakilisha mikoa yao hapa Mwanza.
Yeah.
So watupokee kwa vile ambavyo tunakuja navyo, pale ambapo tunakuwa tunaenda wanahisi kuna jambo la kurekebisha, pia wanaweza wakatuambia, lakini kitu kikubwa tupokee.
Asante sana, tunashukuru sana kupita kutoka Syli Classic TV.
Nashukuru.
Huyo ni mshiriki katika kuwania taji la Tigo Fiesta Super Nyota mwaka 2018 akina akiwakilisha mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Mpenzi mtazamaji wa Syli Classic TV, niko moja kwa moja katika eneo la hoteli la PP Hotel ambapo nimeweza kukutana na washiriki wa Super Nyota. Wataenda kujitambulisha nani jina, lakini pia anawakilisha mkoa gani, lakini pia anawakilisha mwaka gani wa ushindi wake. Tunaenda kuanza na blaza hapa. Bwana, mambo vipi?
Aiwe fresh fresh kama kaa.
Watu wanapenda kujua jina lako nani na unawakilisha mkoa gani na mshindi wa mwaka gani?
Mimi naitwa Triple D Swag, nawakilisha Singida Singidani na ni mshindi wa mwaka 2018.
Au sio?
Yep.
Kuelekea fainali ya Tigo Fiesta Super Nyota tumebaki na masaa machache hivi sasa. Ni kitu gani ambacho umeweza kujiandaa kwa siku ya leo katika final?
Mimi nimeandaa vitu ambavyo vinatakiwa kuandaa katika mashindano.
Sawa?
Umenisoma bro? Kwa hiyo chochote utakachokileta pale, mimi naamini watu watakipenda, itakuwa sawa.
Sawa. Au sio?
Yep.
Tunajua kwamba toka umepata taarifa za kushiriki mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho labda sasa toka umefika hapo hotelini umekiona cha kitofauti sana?
Kuhusu hii hoteli.
Ya, kitu kitofauti yani toka umekusana na wenzako hapo washiriki wote.
Mimi nimekutana na watu ambao tofauti sana, huyu ana tabia yake na huyu ana tabia yake. Kwa hiyo mimi na enjoy kuona tabia. Si unajua kuna watu drama drama nyingi, kwa hiyo mimi napenda kuenjoy.
Au sio? Au sio?
Nimekutana na watu wazuri, wameshakuwa wanangu, fresh.
Okay. Okay. Ni kitu gani labda sasa wewe unaenda kuahidi mashabiki zako wa Singida ambao wanasubiria kuona kwamba unawakilisha katika mkoa wako wa Singida?
Mimi Singida wenyewe wanaelewa kabisa mshindi nani mpaka sasa hivi.
Au sio?
Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo lazima tuchukue kombe na Mwenyezi Mungu atakuwa ajalie.
Yeah. Okay.
Yeah.
Asante. Huyo anaitwa Triple D, anawakilisha Singida.
Yep.
Singida. Au sio bana? Hii ni Syli Classic TV, lakini pia tunaenda kupiga story na mwana hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Watu wangependa kujua wewe ni nani na unawakilisha mkoa gani?
Bana, mimi naitwa Rai Majimoto na represent Tanga City.
Tanga. Au sio?
Yeah.
Wewe ni mshindi wa mwaka gani labda?
Mimi ni mshindi wa mwaka 2018.
Ndio.
Yeah.
Na toka umeweza kupata taarifa za kushiriki katika kwenda katika kilele cha fainali, umejiandaje mpaka hivi sasa?
Bana, mashambulizi cause mpaka hapa tulipo, mpaka tumefikia hapa hapo, wote tuliokuwepo hapa wote ni washindi.
Ndio.
Yeah, what's up?
Ila katika inatakiwa apatikane mmoja ambaye atakayeteuliwa, au sio bana, aweze kutubeba wote, lakini sisi wote ni washindi na mpaka sasa hivi tushashinda.
Yep. Yeah. Yep.
Hapa anatakiwa tu mmoja tumbariki aende, lakini sisi wote ni washindi.
Au sio bwana? Au sio?
Yeah.
Okay. Kwa siku ya leo sasa twende kwenye final moja kwa moja. We kama wewe na wenzako pia tumeona aliweza kupita ni mwaka 2018 ambaye pia mko katika kuwania taji moja. Wengi wanajua kwamba watu mkiwa mpo katika ushindani hamwezi mkawa pamoja, hamwezi kuwa marafiki. Kwako hiyo tunaona imekuwa kitofauti kwa sababu tunaona watu mko pamoja, mnapiga swali pamoja. Unaweza kuambiaje ambao unafikiri labda kwamba watu mkiwa katika mashindano hampaswi kuwa pamoja, kujioni pamoja na kushirikiana?
Kwanza huo ni mtazamo wa kishamba sana kwamba eti kwamba mkishakuwa katika competition mwe maadui. No man.
Yeah.
Sisi tuko kwenye competition kama tupo kwenye competition, tuko
Yep.
Yeah, kweli.
real, tuna have fun, tuna show love na maniga.
Alafu kitu kingine, au sio? Ngoja tuongee, au sio? Unajua kwanza hapa kumbuka pia niko na mwanangu sana Rai Majimoto, au Sio bana?
Au sio? Yep.
Alafu mimi mwenyewe James Moto.
Yani moto moto au sio?
Sio bana? Alafu blood.
Watu James Moto unawakilisha mkoa gani? Watu wangependa labda kujua.
Ya mimi nawakilisha Mara Zone, au sio?
Au sio?
Mara Zone in the house, Musoma, Bunda, Tarime, wapi 2018.
Mwaka gani ushindi? Yep.
Yeah.
Okay. Na wewe pia kama mshindi wa 2018 umejiandaaje na kwenda katika masaa machache yaliyobaki katika final ya siku ya leo?
Yaani mimi nilivyojiandaa, yaani ni hivyo hivyo kwa sababu ujue ni mashindano mzee. Alafu kila mtu Mwenyezi Mungu bana wanamuomba watu kibao, usije ukadhani kwamba ni wewe peke yako au ni mimi peke yangu ndo namuomba Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Kwa hiyo kila mtu alivyojipanga kitakachokuwa na kiwe.
Yep.
Yeah.
Asante. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Syli Classic TV, lakini pia wakazi wa mkoa wa Mara kiujumla na viunga vyake, tunasemea Musoma, unawaambiaje?
Yeah. Kitu naweza kuambia kwamba kila kitu kinawezekana.
Au sio?
Yeah.
Asante.
My blood, umeona my blood.
Bwana, tuna wengi kibao hapa. Bwana, mambo vipi?
Kama kaa inakuwaje?
Fresh kabisa.
Yeah man.
Tunaona kwamba wewe uko nawe katika washiriki wa Tigo Fiesta Super Nyota. Tungependa kujua wewe ni nani na unawakilisha mkoa gani?
Naitwa Swax President, The Battle A, The Battle 16, mshindi wa Super Nyota mwaka 2019.
Ndio. Ndio. 19.
Naam.
Katika tunaona kwamba 19 tunajua haijaenda kufanyika, labda tunapata washindi, tunaona tuna 2017 na 18, lakini 19 ndio tunaenda kuwatafuta. Watu wangependa kujua wewe ulishinda katika mkoa wako mwaka 2017 au 18, japo tunaenda kupata kwa 19.
17.
Wewe ulikuwa mwaka gani?
2017.
Lakini ndio taji unaenda kuvishwa 2019.
Wakati Yesu Kristo anaenda kupata mateso, alipofika katika mji ule alitambua kabisa kitu gani kinachoendelea.
Yep. Yep. Ndio.
Kwa hiyo naitwa The Battle 2019 Super Nyota.
Au sio? Una tangazo rasmi. Wewe kama wewe umejiandaaje sana mashindano? Tunaona watu wote wanasema wamejiandaa, kila mmoja anaamini kwamba yeye ni mshindi. Sawa, tunajua wote ni washindi, lakini tunaenda kumpata mmoja. Kwako wewe unaisemeaje hiyo?
The Battle maana yake then article.
Oh.
Battle ni mashindano.
Sawa.
Kwa hiyo mashindano yapo tu yani. Sio kwamba nishajiandaa muda yapo.
Au sio? Yep. Okay.
Hata tukimaliza Super Nyota kuna mashindano mengine yanaendelea, kuna mashindano mengine tunashindana na shetani, tunashindana na maisha, tunashindana everything.
Sawa.
Nigga, hivyo.
Kwa hiyo unawaambiaje watazamaji wa Syli Classic TV, lakini pia unawaambiaje unaowakilisha kutoka mkoa wao?
I say subirini ushindi wa kutosha. Watazamaji pia nawapenda sana japo hatufahamiani lakini tushafahamiana hivyo.
Yep.
Much respect whatever you are.
Sawa.
Kweli mazingira kwenye group humu.
Lakini Mwenyezi Mungu awajalie popote mlipo.
Nawaambia unaenda.
Cha msingi tu. Unajua wasanii wengine umewaambia unasema neno gani la mwisho?
Hawajaleta.
La mwisho kwangu mimi msisahau kusali na mkumbuka Mwenyezi Mungu katika shughuli yoyote, katika kitu chochote. Mungu mbele. Unaweza hata usiende na beat ukarap tu afu Mwenyezi Mungu akasema tiki imeisha.
Mengine nyuma. Asante. Kuna wengine walikutana na changamoto mitaani kwao kwamba labda ulishinda, watu wakajua wewe ndio super nyota, afu akashangaa bado upo kitatu. Sasa wewe super nyota gani mbona bado tuko
Sasa hata hiyo imenitokea sana mpaka wengine wakawa wananizonga, hayo mama si unamuona tu bwana na nini?
yani
Fala tu yule hamna kitu. Umeona? Vitu kama hivyo vimenisonga sana mtaani maneno.
wanajua tayari hiyo imeisha bwana, ulishinda tu hivyo hivyo.
Nilitangaza nimeshinda lakini tunakutana na watu kitaa natembea mpaka kuna ile zile wiki mbili za kwanza zile ambazo sikuendaga afu na fiesta ikafanyika da. Nilikuwa najifichaga kuna mtaani nilikuwa sipiti. Umeona?
Asio, unaogopa madogo ya wana tu.
Nilikuwa naogopa madongo sana, umeona?
Au sio?
Nakwambia sasa mambo umeshinda nini wakati ndio hivyo uende.
Au sio? Okay, sasa hivi tunajua kwamba leo ni siku ya final.
Umeona?
Au umejiandaje kwa siku ya leo kwanza ndugu yangu?
Kwa siku ya leo nimejipanga vizuri kutokana na uwezo kwa kile nilicho nacho mimi. Ndio ambacho nitakachokiwasilisha na kukiperform kwenye stage.
Au sio?
Sasa nikasema nimejiandaa kwamba eti hivi na hivi na nini. Yaani mimi ule uwezo wangu ambao ulionifanya nikashinda kule ndio ule ule ambao nimekuja nao huku.
Ndio utakaoonyesha. Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Syli Classic TV. Hapa naitwa Love Ben, iko moja kwa moja kupitia hoteli inaitwa PP Hotel, ambapo nimeweza kupiga story na wana wakiwakilisha mikoa yao, lakini pia wakiwakilisha miaka waliweza kupatia taji la Super Nyota katika mikoa yao. Lakini leo sasa tunaenda kupata yule Super Nyota ambaye atakuwa anawakilisha Tanzania nzima, sio tena katika mkoa. Asante kwa kutazama, endelea kuwa pamoja nasi kutoka Syli Classic TV. Usisahau kulike na comment na kusubscribe channel yetu. Hapa mbele niko na mshiriki ataenda kujitambulisha kwamba yeye ni nani na anawakilisha mkoa gani, ataweza kupiga story. Mambo vipi brother?
Bana, fresh kabisa, naitwa Snaps Moli ya Kapela.
Ndio.
Nimeshinda Supanyota mkoa wa Tanga mwaka 2017.
Sawa, wewe ni Super Nyota 2017.
Yeah.
Ulijisikiaje ulipoweza kupata taarifa kwamba tayari 2019 hii hapa mnaenda kufanya final, japo ulitegemea labda huko nyuma ingeweza kufanyika? Kwanza ulikuwaje yani?
Tusonge, tusonge.
Bana, kwanza nilipata faraja maana ilivyokuwa haikufanyika nijisikia vibaya kwamba nilifanya hard work mpaka nikashinda, alafu ikafikia muda wa tukio ikaahirishwa. Kwa hiyo honestly nijisikia vibaya sana, but nilivyokuja kusikia inaendelea Nilikuwa fresh and nimeshukuru kwa sababu najua hii ndo njia ya kutafuta ushindi.
Au sio? Na toka umeweza kufika kambini, tuseme ni vitu gani ambavyo kwanza vimeweza kuvutia katika maandalizi ya Tigo Fiesta Super Nyota Final?
Bana, kitu ambacho kimenivutia zaidi ni ushirikiano wa jamaa na marafiki, watu wako vizuri, wanashirikiana, yani wapo friendly. Wengine mimi nilitegemea pengine kwa sababu ni mashindano, mwingine atakukunjia, mwingine yani ile si unajua zile, lakini baada ya kuona jamaa wamechangamka nini, wana show love, basi na mimi nikajihisi nipo sehemu sahihi.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Tunajua kwamba leo ni siku ya finali, lakini pia tumebaki na masaa machache kuanzia hivi sasa.
Ndio.
Watu wategemee nini sasa? Wale umetoka mkoa wao kuja kuwakilisha, lakini pia wanatamani uweze kubeba taji. Umejiandaaje na siku ya leo sasa tunapoenda katika finali?
Bana, kwenye fainali nimejiandaa vizuri.
Yeah.
Ya, nimejiandaa kuanzia kwa Mungu wangu, nimemuomba sana.
Yeah.
Ya, lakini pia nimejiandaa vizuri kwa mazoezi ya sauti kwa sababu mimi naimba.
Yeah.
Nimejiandaa vizuri. Ya, na tutegemee mazuri, watu wakae mkao wa kula ya.
Au sio? Okay. Swala la kizushi.
Ndio.
Katika mashindano nadhani toka umeweza kufika umeweza kufahamiana na watu mbalimbali, lakini pia umeweza kujua watu ambao mko katika timu moja, tusemee kwamba mwaka mmoja ambao mnawania taji la Super Nyota 2017. Labda ni mtu gani labda unamhofia ni kama mshindani mwenzako?
Hilo ni swali zuri sana, lakini kiukweli hakuna ninayemhofia.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Kwa sababu unajua umejiandaa vizuri.
Najua.
Au sio?
Yeah.
Basi waambie watu wako wategemee nini kwa siku ya leo pale, lakini waendelee kukufuatilia pia labda kupitia mitandao yako ya kijamii ambayo unatumia, unaweza kuona vitu vyako vingine.
Bana, ningependa watu wangu wa nguvu mzidi kushow love, mkae mkao wa kula Clouds, muangalie Clouds kwa sababu ndo itarushwa live. So ningependa support yenu, dua zenu na muamini kwamba ushindi utakuja kwangu. Yeah, kwa hiyo kaeni mkao wa kula hivyo.
Au sio? Asante. Huyu hapa ni mwakilishi ambaye pia ameweza kupiga nasi story kupata kutoka Syli Classic TV. Endelea kufuatilia, lakini anakuambia endelea kufuatilia Clouds TV, uendelee kupata taarifa zote, lakini pia usisahau kutucheck Syli Classic TV, tuzidi kukupa update zote. Asante kwa kutazama na endelea kuwa pamoja.
Yes, ladies and gentlemen, boy and girls. E bwana, tukizungumzia mitoko mikali mkoani Kagera, hauwezi kusita kuizungumzia Blue Lattes Fashion, ambako sasa Syli Classic tumetimba hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na kuonesha kila ambacho kinakuwa kinaonekana humu ndani. Kama unahitaji kupendeza, unahitaji kuvaa jinsi kali inayokwenda na wakati, unahitaji kuvaa t-shirt kali, boxer kali, mkanda mkali, yani belt, mwanangu ni hapa hapa tu Blue Lattes Fashion. Duka hili linapatikana Bukoba, Kagera, Tanzania, barabara ya kuelekea mitaa fulani ya Kashai almaarufu kwa Vislam. Mimi naitwa Waladha Mikandamizo, nimekuja hivi yani, alafu nikiingia ndani nikichomoka, tutaambizana, tunatafutana mtaani. Duka pekee ni Blue Lattes Fashion. Chi chi, karibu. Ready. Watu tushapendeza, tushang'aa, tushawaka, tushakaa fresh kabisa kabisa na mwanetu Blue Lattes Fashion. Tunakuhabarisha neno moja tu kwamba hakuna nguo za design hii peke yake ambazo naona mimi nimekula nimewaka. Zipo nguo za kila aina, kuna kadeti za kila aina, kuna jeans, kuna zile kola, zile t-shirt kola ambazo zinakuwa ni za rangi tofauti tofauti wazee. Lakini humu ndani ukiingia pia kuna boxer, kuna mikanda, kuna wallet, kuna pensi za kijanja zile za maua maua, kuna shati za maua. Yaani kuna nguo za kila aina mzee wangu humu ndani. Kwa hiyo kama naona unataka kupendeza, basi hakikisha unaingia hapa Blue Lattes Fashion ili upendeze. Kuanzia sasa content karibia zote Blue Lattes Fashion tutakuwa wanahusika kwenye nyumba. Kwa hiyo kuanzia sasa Syli Classic tuna hang na Blue Lattes Fashion. Wanapatikana hapa Bukoba, Kagera, Tanzania, na wanapatikana katika way ya kuelekea Kashai, inamaanisha njia ya kuelekea Kashai almaarufu kwa Vislam. Kwa maelezo zaidi pia unaweza ukapita kwenye hizo namba ambazo unaziona hapo, maelezo yote yako hapo. Wanapatikana Instagram at Blue Lattes Fashion. Mimi naitwa Jay Waladha wa Mikandamizo, mwanangu anaitwa Siri mwenyewe, mkali wa shoti kali.